Hii urembo si ya huku.
Hizo hii urembo ni ya huku.
Eh. So mi ndio manager wa huku na niko off.
Naweza kusaidiaje? Mhm.
Na tu nimetulia tulia kwenye Crocs. Niko off day.
Mhm.
Nikaona tu malaika amepita.
Mhm.
Nikasema wow. Hizi.
Umesema dhambi zako zote?
Eh?
Dhambi zako zote umemwambia?
Ndio nataka kukuambia sasa dhambi zangu.
Aha.
Eh, pia tukifanya dhambi si mbaya. So madam, tunaweza fanya hivi.
Mhm.
Sina simu, lakini unaweza chukua namba yangu.
Mhm.
Hiyo utahitaji.
Ah ah.
Eh?
Utembei na simu kwa nini?
Madam, sio.
Manager, simu iko wapi?
Eh?
Simu iko wapi manager?
Simu nimeacha kwa ofisi, ni vile tu niko ofisi. So nataka acha kuongea mbaya madam.
Aya, enda kwa ofisi ukuje nikupe namba.
Sasa unaongea na tumeona warembo.
Mm-mm.
Wacha kuongea vibaya tu.
Endea basi ukuje tu.
Tumeona Eh bana, unaongea nini wewe? Wewe Uda amenipigia jana anitisha namba yangu. Wewe nini bana wewe?
Aya basi grab namba ya Huda umpigie. Mimi achana na mimi.
Unawacha kuringa, unaringia watu nini?
Ah. Wewe kijana, manager.
Tumeona namba tu 07.
Ah, manager. Manager.
Wacha kuniongelea.
07 hata utakuwa umesahau ukifika pale.
Umeona warembo.
Muone.
Ndio amebeba. Hii yako hii dogo una kwenda.
Sasa kuna hizi mbili hapa, kuna hizi mbili na kuna hizi kama hizi tatu juu. Na hizi stairs usafi.
Zile safi.
Usafi hapa.
Kila usafi uko, dirisha zinapanguzwa vizuri.
Usafi. Yeah. You see, very nice.
Akiateka. Naona unatembea na watu.
Please, Mayoyo, please, niko busy sana. Please.
Mimi niko na salamu tu.
So, madam, we usijaribu kufungua hapa please.
Sema ni kwangu caretaker.
Kutoka jana mmeambiwa aje?
Sita si mlikuwa sijui mfanye sijui nini.
Mambo imebadilika huku.
Eh, najua. Si wacha mimi ninge kwangu.
Hapa ni home agency sasa. Wanatamalaki hapa. Ndio, madam. Ndio huyo ndio mmojawapo wa mtu ambao ametusumbua hapa sana.
Excuse me mister, habari yako?
Yes. Nzuri.
Uko salama?
Niko sawa.
Nimesikia kwamba haujalipa kodi na umekuwa
Eh, kodi.
Si ati hajalipa, amezoea.
ukisumbua sana. Amezoea. Ah, hata ni kuzoea. Na unaniangalia na macho ya ball gum hivyo. Mkora kabisa, mwangalie juu na chini.
Wacha toke.
Sasa 6,000 ni kitu ya kufukuzia mtu.
No, ni sheria, ni sheria.
6,000. Unajua ekonomi hii 6,000 inaweza kununulia wewe chakula yako ya mwaka moja?
Wewe unajua 6,000 imepita hata mshahara yangu.
Mtu watu ukosea, watu ukosea caretaker, watu ukosea.
Wewe.
No, we are not talking.
We are not talking.
Sasa fanya hivi madam, wacha nimtoe, nitoe mshahara nitoe.
Ati ni agency gani hiyo?
Yes.
Nimesikia hiyo na mko na services poa lakini sasa
Umesikia? Tuko na services poa lakini una misuse our services.
Twende. Twende.
Go down.
Please, please.
Beba hii mkora, peleka chini yeye, peleka mkora chini.
Madam, sawa madam. Please, please, tusikoseane heshima, please.
Caretaker.
Please.
Tuende.
Please, please.
Thank you so much for watching that video. Kindly remember to subscribe. Kusubscribe ni free. Unaona tu hiyo button ya red imeandikwa subscribe, finya hapo, like the video. Ndashukuru tu sana ndio ifikie watu wengi. Comment kama umebambika, comment pale. Kama kuna kitu unataka to improve, pia comment pale. So thank you. May God bless you.